Imani pasipo matendo ni bure, Bwana anasema.
Imani pasipo matendo ni bure, Bwana anasema.
Kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo na yasiyoonekana. Oh. Imani yako ndugu iwe na matendo. Oh. Tuimbe.
Imani pasipo matendo ni bure, Bwana anasema.
Wenye haki wangu wataishi kwa imani, maisha yetu yatakuwa na msingi huo. Magonjwa yako unakimbilia wapi? Oh, kwa Yesu, kwa imani yako.
Imani pasipo matendo ni bure, Bwana anasema.
Pasipo imani hatuwezi kumupendeza Mungu. Maisha yetu ni msingi wa imani. Unasema nini mama wakati wa shida yako? Kimbilia Yesu. Oh.
Imani pasipo matendo ni bure, Bwana anasema.
Kwa imani tunakula, kwa imani tunaishi, kwa imani tunavaa, kwa imani tuna afya, kwa imani tuna uzima wa milele. Oh. Tuimbe.
Imani pasipo matendo ni bure, Bwana anasema.
Mwanamke alitokwa na damu miaka 12, kwa imani aligusa vazi la Yesu. Mama Sara katika uzee wake aliamini Yesu, Mungu kamupa mtoto.
Imani pasipo matendo ni bure, Bwana anasema.
Oh, imani pasipo matendo ni bure, Bwana anasema yo.
Imani pasipo matendo ni bure, Bwana anasema.
Oh, imani pasipo matendo yeyo, oh, ni bure, Bwana anasema yeye.
Imani pasipo matendo ni bure, Bwana anasema.
Oh, imani bila matendo ni bure, ni bure, Bwana anasema yo.
Imani pasipo matendo ni bure, Bwana anasema.
Imani pasipo matendo, oh, ni bure, Bwana anasema yo.
Imani pasipo matendo ni bure, Bwana anasema.
Pigia Yesu tena mikono.